Mkusanyiko wa kata 10 za CCM kanda ya Magharibi jijini Mbeya katika maadhimisho ya miaka 41 tangu kizaliwe chama hicho mwaka 1977. Mkusanyiko huu ambao ni kilele cha maadhimisho ya chama hiki umetumiwa na wanachama hawa kufanya usafi maeneo mbalimbali ya huduma za kijamii. Katibu wa CCM wilaya ya Mbeya mjini Gerard Agustino anaelezea maudhui ya mkusanyiko huu kwa wanachama wake.
Jina langu naitwa Gerard Agustino Mwadalo, katibu wa Chama cha Mapinduzi Mbeya mjini. Waandishi wa habari, leo CCM kote, kote nchini wanaadhimisha sherehe za kuzaliwa kwa CCM na kutimiza miaka 41 tangu izaliwe pale tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 77. Kwetu Mbeya tumegawana katika kanda. Tumegawa wilaya katika kanda, wilaya ambayo ina kata 36. Tumegawa kanda ya kaskazini ambayo ni kanda ya Uyole. Tumegawa kanda ya kati ambayo inaongozwa na kata ya Ilomba. Tumegawa pia kanda ya kati mashariki ambayo inaongozwa na kata ya Manga, na tumegawa kanda ya kusini ambayo inaongozwa na Iyunga, na kanda ya magharibi ambayo inaongozwa na kata ya Maendeleo. Katika kanda hizi leo tutafanya kazi mbalimbali za usafi wa mazingira, za kufukia barabara katika mashimo ambayo zina mashimo barabara, lakini tutafanya kazi za ujenzi wa taifa kama kuwezeka madarasa na kadhalika. Wana CCM katika wilaya hii wamejitokeza kwa wingi kama ambavyo naona sasa, na kilele chake baadaye. Leo tumeamua kilele chetu siku ya tarehe 4. Kwa hiyo kilele kitakuwa kata ya Itezi, tawi la Igombe, yani njia ya kuelekea Dar es Salaam, na kuanzia saa 6 mpaka saa 12 sherehe hizo zitaendelea katika viwanja vya Gombe.
Si vijana tu waliohudhuria shughuli hizi za usafi. Mwasisi wa TANU na CCM mkoa wa Mbeya, Mama Mwaipasi, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata Maendeleo David Mwakalinga, mwenyekiti wa CCM tawi la kanisa mtaa wa Kaparata na baadhi ya wanachama wa CCM walikuwa na haya kusema.
Kia vizuri sana, ndio maana nimetoka saa 1 kamili niko hapa kwa sababu ya kuadhimisha miaka yetu 41 kwa sababu ya CCM. Kwa hiyo mimi nina furaha sana, nafurahi mno na nakuwa kama nina nguvu, si unanifahamu? Sasa hivi nimepata nguvu ili kusudi tuendelee CCM juu zaidi, maana wananchi wameanza tangu juzi, wanaendelea kusafisha sehemu zao kwa ajili ya kuadhimisha chama chao cha CCM.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu chama hiki ameendelea kukiweka kiendelee kuwa na nguvu na kinaendelea kuwa na nguvu na kitaendelea kuwa na nguvu kwa sababu ni chama ambacho kila mtu anakiona. Lakini pia ninamshukuru sana Mheshimiwa Magufuli kwa kuendelea kukienzi Chama cha Mapinduzi, lakini pia kukipa nguvu. Chama cha Mapinduzi pasingekuwa na kiongozi wa nguvu kama Mheshimiwa Magufuli, nafikiri labda tusingefikia hapa, kwa sababu hata hao wenzetu wa upande wa pili na wenyewe walikuja na kasi sana, wakiamini watatupiga chini, watachukua nchi, lakini kiukweli hata wangeipata nchi wao, kiukweli tusingekuwa mpaka sasa hivi.
Miaka 41 ya chama ni miaka mingi na mabadiliko kwa kweli ni mengi na ni makubwa sana, hasa sasa hivi kuelekea mwaka wa 41 huu chini ya mwenyekiti mkuu wa taifa Dr. JPM, kwa kweli mambo ni yanakwenda kiharaka zaidi, na hasa kwa sera aliyoileta yeye ya CCM mpya na Tanzania mpya, kwa kweli maendeleo ni ya haraka sana, yanakwenda sambamba chama pamoja na serikali.
Sisi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa kweli tumejipanga kuja kufanya usafi na tuko vizuri.
Chama cha Mapinduzi ndio kilichotupa elimu katika umri tulionao huu, ni Chama cha Mapinduzi. Uende usiende kokote kule, Chama cha Mapinduzi kimetulea. Hata wapinzani wamesomeshwa na Chama cha Mapinduzi, lakini kwa tamaa za madaraka yao wanayotaka ndio katoka nje ya nchi. Lakini angalia hapa shughuli tunazoifanya hapa katika zahanati ya Kiwanja Mpaka ni kujitolea. Kazi ambazo halmashauri ingeifanya tumejitolea sisi, kujitolea vifaa vyetu tumegharamia wenyewe, tumetoka majumbani wenyewe, tumefanya usafi kwa ajili ya jamii. Haijalishi wanaougua hapa sio wa CCM, ni wa Tanzania, Ni wakazi wa Mbeya, na kwa jamii yetu hii tumejitolea kufanya kazi kama Chama cha Mapinduzi.
Viongozi wa CCM wa kata hizo akiwemo mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa kata ya Sisimba Mama Mwaikambo amesema kuwa lengo la kukutana na wanajamii ni kutekeleza azima ya chama hicho kujiimarisha katika shughuli mbalimbali za kijamii.
Kama kawaida ya CCM tumeshazoea kuwa kwenye jamii, tukaona si vema tusije kuwaona wazazi wenzetu. Mganga mkuu, tunakushukuru kwa kutupokea kama chama. CCM ni peke yake inayoweza kufanya kazi. Wenye uchungu na wananchi ni CCM. Wakina mama oye! Kata zetu zote oye! Watendaji oye! Kauli mbiu ya mwaka huu ni CCM madhubuti inajengwa katika msingi ya maadili, nidhamu ya chama na uongozi wa utumishi unaoshughulika na shida za watu.
Akitoa shukurani kwa ujio wa wanachama wa CCM wa kata 10 za kanda magharibi, ofisa muuguzi wa kituo cha afya cha Kiwanja Mpaka Stella Moses ameomba kudumishwa kwa mshikamano uliopo baina ya wana CCM na wanajamii.
Kwa hiyo kwa kweli ninawashukuru sana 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 kwa upendo wenu. Naomba mshikamano huu uendelee, chama tawala kiendelee kuwepo. Pia nashukuru sana kwa ajili ya zawadi mlizotupa. Kwa kweli nafikiri tutazifikisha pale sehemu husika. Wapo akina mama ambao wamejifungua, wapo watoto, kwa hiyo zitaenda kufanya kazi lengwa mliotarajia. Kwa hiyo ninawakaribisha tena wakati mwingine. Naomba mshikamano huu uendelee. Asanteni sana, karibuni sana.
Kwa upande wake, katibu wa CCM kata Maendeleo Charles Abraham Waipopo amesema kuwa jumla ya kata 10 za kanda ya magharibi zimeshiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii tangu Februari mosi, ikiwa ni lengo la kuwa karibu na wananchi.
Kwa majina naitwa Charles Abraham, ni katibu wa kata ya Maendeleo, lakini kwa siku ya leo ndiye mwenyekiti wa maandalizi ya sherehe za kilele cha kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Tumejumuisha kata 10 ambazo ndiye mwenyekiti wao, na tumeanza kusherehekea tangia tarehe 1 kwa kufanya usafi katika mazingira ya kijamii kwenye taasisi ambazo ni za umma. Tulianza tarehe 1 kwa kufanya usafi kwenye makaburi ambayo yalikuwa yameingiliwa na poli, lakini baadaye tumekwenda kwenye mitaa mbalimbali ambayo inazunguka kata ya Maendeleo, na leo tupo kwenye hospitali hii hapa ya Kiwanja Mpaka, lakini si kwa maana ya hitimisho. Mara baada ya hapa tunaondoka kwenda Igombe Uyole pale kwa lengo la kuhitimisha kimkoa. Na shughuli hizi hufanywa na Chama cha Mapinduzi kila inapofika tarehe 5 ya mwezi wa pili, lakini kuanzia tarehe 1 tunakuwa na maadhimisho ya shughuli za namna hii kwamba tunafanya kazi za kijamii ili kuonyesha jinsi ambavyo Chama cha Mapinduzi kiko chini ya Watanzania au kiko kwenye jamii. Kwa hiyo tunajishughulisha na mambo ya kijamii kusudi kila mtu ama kila Mtanzania aone kwamba hiki chama ni cha kwake. Kwa hiyo lengo ni hilo, na kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 5 ndio kilele ambacho tunakuwa tunahitimisha katika shughuli nzima za maadhimisho ya sherehe ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi.
Kutoka hapa katika kituo cha afya cha Kiwanja Mpaka jijini Mbeya, Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.